Mtu mmoja apigwa risasi mguuni huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, baada ya polisi kutawanya mkutano wa viongozi wa DCP ambao wamehusishwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na viongozi hao wameendelea kumlaumu rais kwa uongozi wa kimla, na hii ni mara ya pili kwa polisi kufuruga mkutano wa viongozi wa DCP kaunti ya Nakuru, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Bridget Ngana.
Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje?
Maseneta wa Kiambu na Nyandarua waliongoza kampeni ya kupigia msasa chama cha DCP huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, huku lengo lao likiwa kupinga kampeni inayoongozwa na naibu rais Kithure Kindiki.
Yule mtu wa fire fire sijui mimi ni anasema noma si noma. Noma. Eh? Nasikia Komolo anapelekea watu pesa. Badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii.
Viongozi wa DCP walidai Rais Ruto alitapeli eneo la Mlima Kenya ili kuvuna kura kwa wingi huko, ila sasa sera zake hazifaidi wafanyabiashara wa eneo hilo.
Wewe William Ruto, wewe, hii watu ambao unahangaisha wewe ndio walikufanya wewe ukuwe mkubwa, na sisi ambao tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya tuko na nguvu ya kukufanya ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya.
Polisi wanasemekana kutawanya mkutano huo ambapo mtu mmoja alipigwa risasi mguuni, huku kinara wa DCP akiahidi kurejea nchini mwezi huu kutoka ziara yake Marekani. Mwezi uliopita viongozi wa DCP walitupiwa vitoza machozi walipokuwa wakielekea mkutanoni eneo la Subukia. Bridget.
Kasongo.